Fanya hivi ume open.
Anawaelezea sifa za dawa anayotengeneza. Huyu ni mwanafunzi wa Kitanzania anayesomea utabibu wa meno huko nchini China. Lakini pamoja na kuwa ni mwanafunzi, kwa kushirikiana na wenzie wamefanikiwa kutengeneza dawa ya meno.
Nikaweza kugundua dawa yangu ambayo inaitwa Epictop, ambayo ni dawa kwa kweli ni nzuri, ambayo ni ya kisasa. Niliweza kufanikiwa kwenda viwanda tofauti nchini. Naweza nikafanya kitu nyumbani na nikaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, pengine nikawa na kiwanda changu, Mungu akisaidia.
Kwa sasa binti huyu yupo hapa nchini kutokana na tatizo la janga la corona, na hapa anaeleza changamoto anazokutana nazo.
Changamoto kubwa ni hiyo kimtaji cha kwanza, na ndio kitu ambacho natamani zaidi kingewezekana kwangu, nikaweza kupata msaada, ningeweza kupata hata kama ni kwa mkopo, hata kama ni kwa namna yoyote ile, nikasaidiwa ili niweze kufanya wazo langu hapa hapa nchini.
Ni upi wito wake kwa vijana wa Kitanzania?
Niweze kuwashawishi na vijana wenzangu kupitia hili swala la dawa yangu ya meno. Natamani washawishi vijana wenzangu kwamba tusilale, tunapopata chance ya kusoma, tunapopata chance ya kwenda maeneo tofauti na hapa nyumbani kwetu, tujitahidi kufikiria zaidi kwamba tunaweza tukailetea nini nchi yetu.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Tunduma wameelezea umuhimu wa serikali kuona jinsi ya kuwasaidia vijana wanaojitokeza kuonyesha ubunifu wao ili kuendeleza dhana ya serikali ya viwanda.
Kwa ni vizuri kama serikali yetu iweze kuliona hili, na kama itawezekana basi wawe na uwezo wa kuwawezesha.
Inawawezesha hata kuwapa mashine au hii mitambo ya kuweza kutengeneza hizi dawa. Sasa mtu anaweza kana anajua ana ubunifu kama huo, lakini akaa anashindwa mtaji.
Ombi la wajasiriamali hapa nchini ni kuona serikali inatambua ubunifu wanaofanya na kushikwa mno pale inapohitajika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.